Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Na tuipongeze kwa dhati kabisa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya juhudi mbalimbali inazochukua katika kupiga vita swala hili. Swala hili ndugu zangu ni zito, binafsi nilikitaja moyo unaniuma, na kwa kweli linaturudisha nyuma kiasi fulani katika kupiga hatua za kimaendeleo. Kwa hiyo sisi wa Wizara ya Elimu tunakubaliana kwanza swala hili lipo na linatugusa moja kwa moja. Na swala hili lipotokea katika elimu ya awali hadi sekondari na vyuo vikuu. Hili swala lipo na linasikitisha zaidi kuona kwamba kesi nyingi zinazoripotiwa katika Wizara ya Elimu, masuala haya yanafanywa na watu wa karibu, wajomba, baba wa kambo na wengine ambao wamo ndani ya familia. Hii inasikitisha sana kabisa. Kwa hiyo ndani ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tuna vitengo ambavyo vinaratibu masuala haya na kufuatilia kuona haki zinatendeka kwa vijana wetu ambao wanaguswa na kazi ya hii ya uzalishaji. Tuna kitengo cha elimu jumuisho, stadi za maisha, tuna kitengo cha mrajisi wa elimu, vile vile tuna kitengo pale cha sheria ambacho kinahusika moja kwa moja katika kufuatilia kesi za vijana wetu mpaka mahakamani na kujua hatima ya kesi hizo. Labda kimsingi niweze kuelezea kwa ufupi sana takwimu kuanzia mwezi wa Januari hadi Septemba katika mwaka huu wa 2021 kwamba tulipokea kesi za vijana wapatao 15 ambao hao wamepata ujauzito wakiwa katika elimu ya lazima. Kwa hivyo hizi kesi zimetokea, lakini vile vile watoto wetu ambao wamo katika skuli wapatao 4 wamepewa waume, wameozeshwa. Hii pia haikubaliki kwa sababu bado wanaendelea katika kusoma. Vile vile kuna mtoto tena hapa hapa Unguja tumeripotiwa katika skuli moja ya Mpapa, huyu alipata kuzalishwa kingono. Kwa hivyo tuone, hii nimezungumza kwa ufupi sana na kwa takwimu za hivi karibuni zaidi, lakini kuna mambo mengi yanatokea na kesi hizi tunazifuatilia kwa karibu ili kuona tunachukulia hatua na hasa kushirikiana na vyombo husika. Juhudi mbalimbali zinafanyika kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ikiwemo kushirikiana kwa karibu kabisa na uongozi wa mikoa, wilaya kufuatilia kesi hizi. Kwa mfano, hivi karibuni tu wizara ikishirikiana na uongozi wa serikali za mikoa tumeweza kusitisha ndoa za vijana wetu ambao wamo katika kuendelea na masomo, na hili lilitokea katika wilaya ya Chake Chake Pemba. Hii ni mfano tu, lakini masuala kama haya mara nyingi yanatokezea, na endapo wizara ikipata habari hii basi tunachukua hatua. Ingawa baadhi ya wazazi hawataki kutoa ushirikiano na jamii huficha baadhi ya mambo kama haya ambayo yanatendeka katika jamii zetu. Hili si jambo jema wala si jambo la kuachiwa. Endapo inapotokezea hali kama hii, basi vyombo husika lazima vichukue hatua ipasavyo. Na tunafanya hivi kwa sababu elimu ni haki ya msingi na elimu ni haki ya kikatiba. Kwa hivyo lazima vijana wetu wasome. Haipasi wazazi kuozesha watoto ambao wanaendelea katika kusoma elimu ya lazima. Kwa hiyo hali hiyo ipo na tunashirikiana kikamilifu na wenzetu wa serikali za mikoa. Lakini pia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imechukua juhudi na inaendelea kuchukua juhudi za kuanzisha skuli maalum kwa vijana wetu hasa wa kike, maanake watoto wa kike wanaathirika zaidi. Ingawa na watoto wa kiume wapo, lakini watoto wa kiume wanaathirika zaidi. Kwa hivyo tunazo skuli zetu hapa za kike, kwa mfano skuli ya Bembela kwa hapa Unguja na Chasasa kwa kule Pemba. Hii ni kuweka watoto wetu hawa wa kike na kuweza kupata elimu wakiwa Wanaendelea vizuri. Lakini vile vile kupitia vituo vyetu vya TCs tunawashauri, na katika kila skuli Unguja na Pemba tunao washauri nasaha ambao hawa kazi yao kubwa ni kutoa ushauri kwa vijana wetu, kuhakikisha vijana wanajitambua, wanajielewa na wanathubutu kabisa kupambana na vitendo vya uzalishaji. Kwa hivyo kazi hii inafanywa na vile vile wizara kupitia mafunzo ya elimu mbadala na watu wazima. Tunao vituo viwili hapo Unguja kipo Raha Leo, nadhani wote tunaelewa, na kwa Pemba tunacho kituo cha Wingwi, ambacho vituo hivi huwachukua vijana ambao kwa bahati mbaya hakupata elimu ya msingi. Sasa vijana wengi wale utakuta wamepata matatizo haya ya uzalishaji na wengine wamepewa uume mapema. Sasa na umri umeshakuwa mkubwa, hawawezi tena kuanza katika elimu ya msingi kwenda na sambamba na watoto wa darasa la kwanza. Kwa vituo hivi maalum vimechukuliwa katika kuwasaidia hawa vijana. Kwa hivyo mimi niseme kizati kabisa tuipongeze serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa hatua kubwa na juhudi ambazo inachukua. Vile vile katika kupambana na vitendo hivi, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imetoa mwongozo maalum wa kuendesha kambi za skuli. Tunafahamu matendo mbalimbali ya uzalishaji yalikuwa yanatokezea kupitia hizi kambi. Kwa hivyo wizara imetoa mwongozo ambao walimu kupitia kamati za skuli ina wajibu wa kusimamia na kuhakikisha mwongozo ule unafuatwa ili watoto wetu wanapokuwa kambi wabaki salama na lile lengo ambalo linakusudiwa pale liweze kufikiwa. Kwa hivyo hili lipo na linaendelea kikamilifu kutekelezwa katika skuli zetu. Pamoja na hayo, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inaendelea vile vile kuratibu hizi kesi mbalimbali zinazotokea katika ngazi za mahakama. Sasa mimi niombe tu ama nitoe ushauri kwa vijana wanapokuwa skuli wajue lengo lao kubwa ni kusoma, ili kuweza kupata taaluma itakayosaidia wao wenyewe binafsi, lakini vile vile kwa taifa kwa ujumla. Nashauri kwa wale ambao wamemaliza skuli wapo mitaani, basi wakimbilie fursa ambazo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imezianzisha. Kuna shughuli nyingi tu, shughuli za kujipatia angalau mafunzo ya amali ya awali, pre-vocational. Vile vile tuweze kupata hizi shughuli za ujasiriamali ambapo kuna fursa tutaweza kuzifikia huko. Kwa wale ambao wapo wamemaliza form 4, mimi nashauri vile vile wajiingize katika kozi ndogo ndogo hizi, labda apate taaluma ya kompyuta na mambo mengine ya kumwongezea uwezo kuliko kutafuta vikundi ambavyo havina tija kwake yeye. Kwa hiyo mimi nashauri sana vijana masuala hayo muhimu, na vile vile kujishughulisha zaidi katika kufuata mila na desturi zetu za hapa Zanzibar. Tumeelewa sana na wenzetu wa utenzi walioondoka hivi sasa, nadhani wamelizungumza kwa kina swala hili. Mila na silka zetu ni muhimu kuzifuata. Tunapoziacha hizi mila na silka zetu ndipo zinatupelekea huko. Jamii tumekuwa hatujielewi. Inasikitisha sana, watu wa karibu sasa imekuwa wanafanya matendo haya. Sasa sijui nani utamwamini. Nani utamwamini? Tulikoelekea siku nzuri, na shauri jamii kwa ujumla turudi katika tamaduni zetu za Kizanzibari ambazo tutachangia katika kupiga vita hili swala la uzalishaji.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.